Pananoga, pananoga. Pakishua. Ah.
Yaani kiukweli mimi upande wangu nimepapenda. Yaani mazingira ni mazuri ya kufresh kabisa. Kiukweli.
Pakali.
Sehemu imetulia.
Hapa kila kitu kiende. Mambo ya dufu hakuna mtu yoyote anayetaka. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye sitaka dufu.
Sasa jamani, jambo ndo lishafika na sisi ndo wenye jambo. Kule kama mnavyojua kule kuna mambo ya madufu.
Kwao. Madufu haiwezekani.
Ehe. Ndio maana mimi nikasema bora tutafute ukumbi tugawane majukumu wanakamati. Tusipofanya hivyo basi hamna lolote litakalofanyika.
Kule si dufu. Na sisi tumekubaliana tutakaa kamati yetu, shughuli tunaifanyia hapa ukumbi tayari.
Umelipiwa?
Basi majukumu hajaiwe. Kila mtu abebe analiweza, jambo liishi.
Ehe. Mimi hapa nasimamia upande wa mapambo.
Sikupingi. Limeisha hiyo.
Mimi nitachukua jukumu la vinywaji kuanzia bia, soda mpaka maji.
Wewe. Witi. Witi. Witi utakuja kugombana na watu wewe. Wewe utakuja kugombana na watu wewe. Witi biashara kwa sababu unachagua vinywaji hapo hapo unatuletea kisukari hapa tutagombana.
Lakini mwenyewe si ndio uliosema?
Ah.
Nanga, Nanga sikia mwambie.
Eh.
Hapa kila mtu sisi wote watu wazima. Sawa bwana. Na kila mtu kaamua kuongea kile ambacho anaweza kukitumikia. Kama bibi kasema vipande vya vinywaji, yeye ndo anajua kwamba yeye hilo jambo analiweza
Analiweza wapi? Mimi nakujua unakunywa bia mbili.
Mwache Nanga, mwache kama atatokea chai, togwa, ndio vinywaji yeye mwache.
Ah. Nyai, yojwa.
Ni yeye, mwache.
Mimi niko bia mbili sinywi.
Tanyweka. Kwani wasiwasi wako kitu gani na wewe?
Tupo.
Haya, tuendelee na mambo mengine.
Basi okay. Okay, tuachane na hayo. Kwa sababu bibi hapa akasema masuala ya mapambo, dada pale naye akasema masuala ya vinywaji. Kwa sababu mimi kidogo nimewazidi wazidi nyinyi wenzangu kwenye kipato, mimi na imani kidogo nibebe katika jukumu la muhimu kabisa katika wote. Mimi nitazingatia katika masuala ya vyakula, yani udambu udambu, vitu kuwa ni vikuku, vibata nini, na masuala ya vyakula nataka watu wote.
Pang'ang'a. Pang'ang'a, sekta ngumu hiyo. Sekta ngumu hiyo. Wewe utafuta kugombana na watu eh? Watafuta kugombana na watu wewe.
Mimi Pang'ang'a, wewe Nanga.
Wewe usije ukatuletea vindizi chako hapa, kipande cha ndizi na kimshikaki chako cha 150 tutagombana. Chakula kiwe chakula kweli. Uwezi acha kamati.
Sasa shida yako ipo wapi? Mtu na maana kaamua kubeba jukumu lake analiweza, mbona kwa mkorofi?
Kula. Ah, mimi nitaonekana
Mimi sio wewe.
Ah.
nililewa siku hiyo.
Nanga, mimi sio wewe, mimi ni Pang'ang'a, wewe ni Nanga. Mimi nimesema mtakula na mtasaza, mtaondoka hapa kila mtu.
Sawa.
Mimi upande wangu hivi kweli na mimi mwenyewe na haja kweli jamani kwanza kujitambulisha.
Msanii mkubwa huyo.
Itabidi useme ili kila mtu hapa ajue kuwa wewe utashika upande gani.
Mimi nadhani masuala upande wangu mimi nahisi kama mambo ya entertainment yote nitasimamia mimi. Sawa. Kufunga mziki na haya mazingira, kufunga funga kamera kamera isiyopungua kama 8 na kumleta director mkubwa kuitwa Vasco, hata Bebelu Nation atakuja kufanya show hapa. Safi.
Imeisha.
Nanga hilo bado hajaisha. Huyu kamaliza, lakini kila mmoja hapa kasema kile ambacho anaweza kutumikia.
Eh.
Ila ndugu yetu hatujakusikia useme neno, uongee jambo yani.
Tena nisimame hapa nianze kusema lele lele lele, kwa hiyo nyewe wote hamjui.
Sasa hapa wewe maana ukaa hapa nini? Maana
Wewe si unahusika kwenye chakula? Mama hapa si kwenye mapambo, uiti vinywaji.
mashallah. Sio dakta.
Msanii mkubwa kule si kwenye mziki, mambo ya kamera, au unataka nini tena?
Bado wewe ndugu yetu,
Huo ukorofi. Hapa wote wana kamati. Kila mtu ajulikane kamati yake ipi. Kwa hiyo na maana umejitoa kwenye kamati au?
Mbona mimi tena nisimame hapa niseme?
Simama kamati yako, unasimama upande gani tukujue.
tujue nini unachangia kama mchango wako bwana Nanga.
Akamilishe muda sio mrefu. Kwa hiyo wewe umeme simamia.
Sawa. Wewe kwani mapambo tayari yashafika?
Mimi nipo tayari nakusubiria tu rekebishe nianze kupanga.
Wewe mziki?
Kila kitu hivi.
Basi mimi hapo tabidi nikate tu hapa umeme huyu apambe, akimaliza tu niurudishe, shughuli iendelee. Si ndio?
Yeah.
Hiyo limeisha hilo. Na hapa sasa sijaja na chochote zaidi ya prize, lakini sawa. Hii imeisha. Hapa naua njia moja, nyingine kuja hivi. Hapa ndio tunafanya kama stage.
Yeah, nadhani itakuwa ni sehemu nzuri hapo.
Stage unafanyia hapa. Mziki unafungia hapa.
Kule huku kote sehemu zote nzuri sana.
Ah. Pang'ang'a. Pang'ang'a. Hapa si unachomoa tu hapa unaunga direct. Kwani ukika hivi vitu vyangu mimi.
Nanga. Atoniki.
Wewe nanga?
Una nanga?
Oya.
Nanga. Mama.
Jamani, tuwasikilizeni wazazi jamani. Tuwafunde kwenye madufu tu. Shughuli malizike na dufu. Wazazi ni Mungu wa duniani jamani. Dufu tu.